Hello, hello watu wangu. Hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you're also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for everything, guys. But now guys, mimi niko hapa niwaulize, sijui kama mnasikia hiyo maneno yenye inaendelea. Sijui kama mnatega masikio yenu vizuri musikie. Mm. Tuanzeni pale kwa gari ya Senior Dave. Gari ya Senior Dave, huyu mechanic alisema that aliuziwa hizi spare part na ofisa mmoja. Mm. Yule ofisa alimpeleka kwa kichaka na akaweza kumconnect na watu na wale watu wakamuuzia hizo spare parts. Hapo hatukubali. Tukakuja tena kwa huyu Chorea. Chorea anasema kwa comment zake ama after sanitization anasema kuna yule karao mwenye alikuwa amenieka chini ya kitanda. Huyu karao mnataka tumfanye nini? Anaambiwa na OCS huyo tu muweke kwa mfuko, atoshee kwa mfuko. Huko ni kuambiwa aweze kumpea hongo, na akimpea hongo ataondokea, sababu makarao kazi yao ni pesa tu peke yake. Na anamwambia sina pesa, na akatumiwa pesa ndio aweze kupea nani? Aweze kupea yule karao. Yule karao mwenye tunajua alikuwa amemweka chini ya kitanda alikuwa Freddy. Freddy ndiye alikuwa amemkanyagia chini ya kitanda. If you guys you can remember the first day huyu jamaa aliweza kushikwa. Lakini sasa hata kama tunasema Freddy hawezi chukua hongo, muangalie kitu ingi, kuna vituo zinajitangaza, kuna vituo zinajileta. Muangalie kutoka the second time Senior Dave kuingia kwa msitu, hatujaona Freddy. Watu wengi wamempigia Freddy akakuwa hapatikani. Hata kama dakika ya mwisho amekuja kufanyiwa kuojiwa na Malaika na akasema alikuwa busy. Lakini for me saa hii, if venye huyu jamaa anasema ni ukweli, nimeacha kuona kukua busy kwa Freddy. Lakini swali langu ni je, Freddy anaweza kuwa alimsaliti Senior Dave? Anaweza kuwa alipewa hongo ndio maana hajapatikana kwa hii mishoni yote. Anaweza kuwa alikula hii pesa na akasema sasa kinyolewe venye kitanyolewa. Hmm? Freddy anaweza kuwa ameshikania na hawa magaidi. Hmm? Hatuamini, watu wengi hatuamini, hata mimi siamini, lakini nikijaribu kuangalia tu mambo 1 2 3 guys, nakaa ni kama nitaamini kidogo, na siwezi fikiria Freddy anaweza chukua pesa, tukijua venye Freddy anasemanga anapenda Senior Dave, tukijua venye Freddy alinyenyekea kwa interview ya Malaika na akasema that Senior Dave ni rafiki yangu sana, siwezi muachilia, ni venye niko busy sana, lakini nikipata nafasi kama hawajamaliza ile mission nitaingililia. Na Freddy hajawahi kanyanga kwa hiyo ofisi hata kutaka kujua hata kama niko busy mnaendelea aje. Hmm? Hata wakati Senior Dave alikuwa amepotea, Freddy na venye tunajua anaharakishanga kukuja kutafuta Senior Dave, Freddy hakujitokeza kukuja kutaka kujua Senior Dave amepotea, amekidnapiwa kivipi. So hiyo ndio ile mambo yenye ina make tukae ni kama tunataka kuamini. Tukarudi tukakumbuka nini ya Senior Dave, gari ya Senior Dave. Wakati Anita alienda pale, akakataa kupewa ile gari. Freddy alikuwa pale ile gari ikipelekwa. Guys, mnataka kuniambia Freddy hakuona hiyo nini? Hakuona hiyo video na anajua Senior Dave amekidnapiwa. Mnataka kuniambia Freddy hakuona Anita Dave akichangisha pesa ya kukodisha gari ndio waende wakatafute Senior Dave, ndio at least ajitokeze aseme acha niende niwatetee kwa ile garage, hata kama mimi sitaenda na wao, acha niende. And from the first day venye walienda kule gari ikaenda, up to now hatujaona Freddy kwa ofisi ya Senior Dave. Guys, sijui kama mnajiuliza maswali.
Sitaki kusema alikula, sitaki kukubaliana na Chorea, sitaki kabisa kukubaliana, lakini kuna tumambo twenye tuna make tuone ni kama ni kweli, ni kama alipewa pesa. Hmm? Tukakumbuka pia kulikuwa na kesi ya Ndolo na tuliweza kutetea Fredi sana, lakini sahii Fredi, kama inaweza kuwa ni kweli ulikula pesa ya hawa magaidi, guys, sijui hata sijui naweza sema nini. Hmm? Ndio sasa naweza amini vile kikulacho kinguoni mwako, kikutafunacho kinguoni mwako, sorry, not mdomoni. Hmm? Hivyo sasa ndio naweza kubali hiyo msemo na niikubali kabisa, sababu naweza jua kweli kinakula Dave kikuwa kwa nguo zake. It's so weird. It's so weird. Guys, sitaki kuaminiana na hii maneno, lakini acha ikuje tu kutoka kwa Korea mwenyewe aseme ni mtu fulani. Lakini hapa kwa nini, kwa sanitization inatupea clue kidogo, na hadi Senior Dave kusikia hivyo amekaa ni kama ameingiza kauoga kidogo, lakini hataki kuamini kama vile mimi sitaki kuamini. Mm. And don't trust anyone. And I'm not trusting anyone, guys. But this one is so much weird. Kama Freddy anaweza kuwa alikula hiyo pesa. Anyway guys, let me not prolong this video. Sitai prolong sana, lakini acha tungoje tuone, tujue kutaenda aje ama aje watu wangu. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.